Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho demu wa Facebook ameweza kukishare pale kuhusu hawa matwins wa kwake, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba demu wa Facebook alicheza na akili za Wakenya. So wapo juzi demu wa Facebook mwenyewe aliweza kushare akiwa pale hospitalini akiwa pamoja na babake pia na mamake na sistake, ambapo aliweza kusema it is time, yani ilikuwa ni wakati wake kwenda kujifungua pale. Na baadaye hapo jana, that is 13 hours ago, alienda mbele na kushare akiwa pamoja na hao matwins wa kwake akiwa ashajifungua pale, na akaweza kushare couples of photos pale akiwa ameshikilia matwins wa kwake pale na akiwa na marafiki wake wa karibu Jack Vike na Pika na Riach pale, na post ambayo aliweza kushare pale, yani ambayo aliweza kucaption kwenye hizi picha ndiyo iliweza kuchange everything na kuonyesha kwamba demu wa Facebook amekuwa akipiga Wakenya kipindi pale.
Kama una shine, wacha kunyanyaza watu wenye wako chini.
So demu wa Facebook mwenyewe alienda mbele na kusema kwamba alijifungua mwezi uliopita, yani mwezi wa 5, so na akaweza kusema kwamba hivi sasa hawa matwins wa kwake wako 1 month old, na aliweza kusema hivi, si stori zangu za jaba, some blessings are so big and some joy so sacred that it
Ni ukweli umesaidiana, ni ukweli umewashikilia, umewatoa kwa nyumba ya mabati, lakini huwezi kuwa Mungu wake. Obinna, you cannot own anybody in Kenya. You cannot. Obinna, you are a human being. Hata wewe ulikuwa umeisha, demo wa Facebook ndiye alikuinua. Tunajua nyota yako ilikuwa imeshaenda huko kwa kichaka. Tunajua.
needs time to settle into your heart before it can be shared with the world.
Saa hii unaona wivu na majembe kwa nini?
On 20th May 2026 at exactly 7:25 a.m., God bless me with the most precious gift of all, my beautiful twins, daughters for the past 1 month have been soaking every moment and every feeling that comes with this incredible new chapter.
Mbona usikuwe kama Eric Omondi? Eric Omondi ni pesa ndiye ana ni ombaomba wa kawaida, lakini ni mtu mzuri. Tafadhali, umefanya hiyo demo wa Facebook. Demo wa Facebook ameingia kwa kichaka pa. Ako wapi? Obinna, the high time, tafuta Yesu akuokoe.
Today, with a heart full of gratitude, I thank God for His endless grace.
Wivu haitakusaidia, roho chafu haitakusaidia.
To my family and friends, thank you for your unwavering love and support.
Mimi ni rafiki yako nakutaka.
To my management, your brilliance and strategic vision for this brand were evident throughout this journey, and I am deeply grateful.
Obinna, bado tuko kwako na tulisema tuogopi. Ulichukua mbavu na majembe kwa ile nia ya kuwasaidia, ukawakulia.
My online community, thank you for your support and encouragement.
Mtu anafanyia milioni 10, unampatia milioni 1.
It meant a lot to me. My girls, you are already the greatest blessings of my life, and mommy love you so much.
Hata kama wewe ni mjinga utakubali. Wakenya mnijaji. Wakenya leo mnijaji juu nimeshaongea, nasema ukweli kuhusu Obinna.
So wacha tuangalie demu wa Facebook aliweza kusemaje about venye ambavyo alikuwa capable kuweza kuficha history yake kujifungua, that is one month ago, kwa sababu ni ngumu sana.
Mimi nimeona kitu roho ya Mungu imeniletea leo. Na kama utaendelea hivyo mwisho itakuwa poa. Nani Obinna ameshasaidia akaisha vizuri?
Mtu kama demu wa Facebook ni celeb, aliwezaje kuweza kuficha kwamba amejifungua na amekuwa akilea watoto aje? Yani ilikuwaje hata ikuweza kufikia Nairobi Gossip ama Kenya Gossip Club ama any media platform ama kwa wenye umbea hawakuweza kupataje history demu wa Facebook amejifungua, ila tu anacheza chini ya maji? So siri ni So alienda mbele na akashare couple of photos ambapo alikuwa na Jack Vike, alikuwa anapika na Riach, akawa na huyu mkimbiaji anaitwa nani? I think it is Mary Moraa na other close friends pale, na aliweza kusema hivi, "Yes, my babies are turning one month kesho. Siri ni kuwa na friends wanaweza weka siri zako." So demu wa Facebook anasema kwamba siri ni kuwa na mabeshti ambao wanaweka siri zako, yani si wale wa kuropokoropoko na kuongea nje eti sijui amejifungua ni nini. Ama friends wa demu wa Facebook waliweka siri ya demu wa Facebook kama amejifungua. Hata mkikumbuka vyema kabisa wakati ambapo demu wa Facebook alikuwa na reveal ujauzito wa kwake, aliweza kusema kwamba ali invite the close people, haku invite sijui ikuwe ni big scene, ikuwe ni ceremony ya sijui ya the whole community. Ali invite the few individual ambao wako trustworthy, ambapo pia inasemekana hadi baby daddy alikuwa pale, lakini wakaambiwa siweze kushare pale yenyewe. Demu wa Facebook ako surrounded with people ambao wanajali hadhi ya kwake na pia wanajali jinsi ambavyo anataka pale. So let us see how Kenyan commented. So Esther Musila alisema, "Congratulations, I was so sure you had already had your bundles." Kuna huyo anasema, "Confuse us until we learn to mind our business." Dorcas na akasema, "Congratulations are in order." Mep Mep, I was born and raised at the comment section mazee. No, kuna huyu anaitwa, let us see. Anasema let us see bas. Cheruiyot alisema It's not even one month. Hebu tuambie kweli, I'm sure washaanza kutafuneko miwa. Na acha tuangalie some of other comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale. So Ngolotiti, congrats my dear friend, congratulations mama twins, congratulations and may Yahweh keep them and protect them. And you, huyo ni Amos Orwa. Kuna huyo na Mwalimu Zakayo Sisungo, hata pengine kuzaa sio chungu, mademu danganya. Na Sony, let me take this opportunity to congratulate our shemeji, he did an amazing job. Okay, Reki, I said it, the babies are heading to 1 month. May God teach us how to confuse our enemies. Congratulations girl. Means this happened last month. Anyway, you haters are suffering the way you confused them. Acha tu, congratulations. And lastly, kuna huyu anaitwa Irungu Rispa, mimi nayo my instinct don't lie, I had a feeling you had given birth a month ago. Guys, what's your comments about historia ya Dem wa Facebook kujifungua kitambo, lakini hivi sasa ndio anawapatia taste kuambia kwamba ndio amejifungua pale kuconfuse her enemies.